Yaani huyo yeye majukumu yake ni kama ifuatavyo. Yaani nikiwa na shida ya kitu chochote, labda na shida na laba, na shida na kusuka, na shida labda na hela ya chumba cha chuo, yeye anatuma tu, anamsaidia mzazi kulipa.
Ila mabosi wengine, mabibi wengine wa kawaida.
Hao wengine sasa inategemea.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama kawaida Just Maoni, kama kawaida leo pia ametembelea kitaa cha Karume. Tunahakikisha kila siku unapata kitu kipya na unapata kitu kizuri zaidi kulingana na mada ambayo tutakuwa nayo, na wewe utatoa maoni kwa kile ambacho unaona kitakuwa kinaenda sawa. Of course tutakuwa nami Kivumbi mpaka pale mwisho, lakini nyuma kamera pia nitakuwa na brother Oscar Kasubi wakati wa mambo yakiwa mazuri kabisa. Sasa leo tuna kitu kidogo tu cha kuzungumzia, pengine tukianza na mada hii ambayo inaweza ikawa ni tatizo, lakini pia inaweza ikawa ina faida. Sasa sisi hatuzungumzii sana kwenye faida, tunataka tujue kwamba kuweka password kwenye simu yako, je, ni sahihi au sio sahihi? Haijalishi upo kwenye mazingira gani, iwe mazingira mazuri au mabovu, lakini je, kuweka password kwenye simu yako ni sahihi au sio sahihi? Twende sawa, wana Karume, tuone watasemaje. Wewe unaitwa Fino, manake nini?
Fino, Fino. Ndiyo Fino. Fino, jina langu hilo hapo.
La kawaida.
La kawaida.
Wewe unatumia simu?
Ndiyo natumia.
Hii ni smartphone kabisa.
iPhone.
Ah, okay. Ina password haina?
Haina.
Kwa nini haina?
Yaani kutokana na mazingira nayoishi unaweza ukapata ajali, ukapata matatizo, wakusaidia ni washikaji zako wa karibu.
Kwa hiyo hujawahi kuweka password kabisa?
Sijawahi.
Kwa hiyo kuweka password ni sahihi au sio sahihi?
So sahihi pia ni sahihi.
Tunataka kwa nini sio sahihi?
Kwa sababu si ndo kama nishakwambia kwamba matatizo hayagongi hodi.
Na usahihi wake ukoje?
Usahihi wake una keep vitu vyako private.
Vipi kwenye swala la private, unamficha familia, unaficha ndugu, unaficha, kwa sababu simu muda wote uko na wewe. Sasa unaficha nini?
Simu unaweza ukaweka chaji, afu vitu vingine kama hivyo na mpenzi wako, unaelewa.
Hivi brother, kuweka password ni sahihi au sio sahihi?
Mimi naona sahihi.
Kwa nini sahihi?
Password pia inasaidia hata kama simu unajua ni kama lock tu. Simu unaweza kawa umeweka chaji, yani unataka umeweka mfukoni, unajua eh? Hata isijipige. Kwa hiyo unapokuwa na password mpaka utoe ufungue lock afu ndo uweze kufanya chengine.
Wewe simu yako ina password haina?
Inayo.
Inayo.
Yeah.
Sasa umeona brother hapa simu yake ina password, wewe haina. Wewe unahisi vitu vyake kwa hiyo vitakuwa vinaonekana onekana.
Ila uamuzi sometime ni uamuzi, unaamua uweke, unaamua usiweke.
Ah. Kwa brother unampinga wewe.
Password mimi naona sahihi bwana.
Wewe unaona sahihi. Vipi ukipata tatizo kama anavyosema?
Mimi kwangu naona sahihi. Tatizo hiyo inatokea tu hiyo.
Itokee tu.
Lakini password ni sahihi kwa upande wangu lakini.
Ah, wewe unachoamini aliyeweka ni binadamu, kwa hiyo hata atakayetoa naye ni binadamu.
Yeah, ndio hivyo.
Uongo. Ila wewe brother unajua
Password so sahihi kabisa.
sio sahihi kabisa. Kwa hiyo hujawahi kuweka, hebu tuone kwanza.
Sijaweka hiyo.
Hujawahi kuweka kabisa.
Sijawahi kuweka.
Hebu tuone. Tufanye hivi. Ngoja kwanza weka hivi, tuone.
Nimeweka.
Ehe. Ah, bwana hajaweka password kweli bwana. Huyu jamaa mwaminifu. Ah, umeoa?
So sahihi password. Sijaoa.
Ndio maana unajua waliooa ndio wengi sana wanaongoza kwa kuweka password. Mimi hilo naliamini kabisa. Brother, uongo?
Yeah.
Unaitwa brother?
Mimi naitwa Salum Muhammad.
Wewe umeoa?
No, sijaoa ila naishi mwanamke. Sijaoa bado ila naishi mwanamke.
Unaishi na mwanamke?
Yeah.
Vipi simu zenu wote zina password au hazina password?
Ah, kiujumla yani mimi na mke wangu jinsi tunavyoishi yani hatuweki password.
Uweke password. Na hujawahi kuweka password?
Yeah. Na alishawahi kuweka yeye. Sawa. Ila mimi nikamwambia toa password.
Wakati ameweka wewe ulikuwa unafikiria nini?
Wakati
Kwamba ni ulinzi wa simu yake au kuna vitu anakuficha?
yeah, ameweka vile kwa nini? Kwa sababu yule na watoto. Afu ukiachana na watoto kwamba design fulani kwamba pale ninapoishi nayo mwanamke huwa watu wanaingia ndani mara kwa mara. Si unajua mtaani na nyumbani kifamilia familia. Kwa uhuru yani kwamba simu yake hata akiweka haikute iko salama.
Basi poa, haina noma. Ngoja kwanza, dada anachezea simu hapa tuone. Dada mambo?
Poa.
Unaitwa?
Naitwa Irene.
Dada Irene.
Yes.
Dada Irene, unatumia simu yako ina password au haina password?
Ina password.
Kwa nini ina password?
Si unalinda mazingira rafiki yangu.
Mazingira gani sasa unayolinda wewe?
Kutokana na jinsi ninavyoishi na watu inategemea na sehemu unayokuwa nayo. Sometimes ukawa na mtu wako, alafu yeye anapenda sana kupekua simu yako, kwani usiweke password?
Kwa hiyo wewe unaweka kwa sababu ya mtu wako tu.
Sio mtu wangu, watu wangu.
Watu wako wengi.
Wengi, kwa sababu hii simu sometimes anashika mdogo wangu, anashika pacha yangu. Kwa hiyo unanikuta mimi inaniwa vigumu eti kwamba kuiacha waziwazi hivi. Akia nane siwezi.
Wewe na wewe peke yake nani kutokana na yani wewe tu na mwingine nani anajua password yako? Ukiachana na wewe.
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Mchumba au mume?
Ah, mchumba mume hamna, wao hawezi wakajua password yangu sababu na wenyewe bado wana password zao kwenye simu zao. Yeah.
Wewe unaamini ulinzi tosha kabisa kuweka password alafu mchumba wako asijue au mume wako?
Yaani kwa sababu na yeye mwenyewe nikishika ina password. Unajua sasa hivi tunapoendelea huko, maisha yamebadilika sana. Siwezi nikaweka kwamba nikaweka 100% kwamba namuamini sana kwamba eti nisiweke password kwenye simu. No, hicho kitu ambacho hakiwezekani yani. Inatakiwa kila mtu anajilinda kivyake vyake. Mkikutana fresh, kama unaweka plane mode fresh, maisha yanaendelea. Unaweka kindege tu kwamba kuashiria hamna mtu anayepiga wala simu inayotoka.
Wewe naamini kwamba wewe uko salama.
Yaani uko safi, kumbe kila mtu ana dhambi zake moyoni.
Kumbe kiplane nini? Nini? Airplane mode sio?
Yeah, plane mode, yeah.
Kwa hiyo ile unaweka sana.
Yaani ile naweka sana, yani kwa sababu unahofia, unaangalia na mazingira mtu uliokaa naye yukoje. Simu sije kaingia, ah oh baby, ah kumbe mtu uliokaa naye pale ndo boss baby yani. Yeah.
Boss baby.
Yeah, anayegharamikia kila kitu yani.
Kwa hiyo kuna mabosi baby
Na baby.
na baby wa kawaida. Wewe una wapenzi wangapi?
Mimi Mungu ananiona sijui watatu.
Watatu?
Watatu.
Na fresh kabisa.
Fresh.
Kila mtu ana majukumu yake.
Si unajua mjini kusaidiana, alafu mjini akili, kijijini nguvu. Kwa hiyo unatakiwa ujipange.
Bosi mwenyewe anahudumia nini? Yaani bosi baby ulivyomuita.
Boss baby, kila kitu yaani unachokiona kwamba nikiwa na shida labda na shida na kusuka nampigia hela hii hapo.
Okay, boss baby anahudumia?
Yaani huyo yeye majukumu yake ni kama ifuatavyo. Yaani nikiwa na shida na kitu chochote, labda na shida na laba, na shida na kusuka, na shida labda na hela ya chumba cha chuo, yeye anatuma tu, anamsaidia mzazi kulipa.
Ila mabosi wengine mabibi wengine wa kawaida.
Hao wengine sasa inategemea. Kuna mmoja labda pale ndo ananikoleza sana. Kwa hiyo natakiwa tu niishi naye kiakili.
Kwa hiyo wewe unao watatu piwa.
Watatu siwezi kukataa, sasa nitapingaje?
Wewe unasoma wapi?
Nasoma ndio. Chuo.
Wapi?
He, hapo yani hii hapo ni private.
Private. Yaani password umeweka, umeniwekea na password tena.
Nimekuwekea na password hapo.
Unaitwa Irene?
Yeah.
Haya, asante jamani Irene. Yeye anasema kuweka password ni sahihi kabisa kwa sababu kuna mabebi wa kawaida na mabosi baby. Kwa hiyo yeye hawezi kuongopa kwa sababu anaogopa hata kwenda mbinguni. Yeye ana watatu. Password zinalinda noma. Bro, mambo vipi?
Kama kawa bro, inakuwa naitwa Ali aka Chinks Cutter.
Unaitwa? Hiki unachokifanya hapo ni nini?
Nafunga kamba za viatu.
Unafunga tu kamba za viatu.
Eh, haina lugha ya kitaalamu.
Haina lugha ya kitaalamu. Bwana wewe mimi nafikiri utakuwa sio mgeni, utakuwa una simu pia.
Ya, nayo na natumia.
Simu si unayo? Wewe simu yako ina password?
Eh, inayo.
Kwa nini uweke password?
Ni maamuzi tu ya mtu.
Kuweka password kwenye simu yako ni sahihi au sio sahihi?
Kwangu mimi naona ni sahihi.
Kwa nini?
Sababu labda pengine labda nina vitu vyangu vya umuhimu ambavyo sitaki watu wengine waone. Eh, kwa hiyo naamua kufanya hivyo.
Unapopata tatizo, mfano ukadondoka na watu password zako hawazijui, wewe uhisi kama hii inaweza kuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Ni tatizo,
Sasa kwa nini unaweka? Au wewe matatizo huwezi kupata?
unajua kila kitu kina hasara na faida yake. Eh, kwa hiyo kama hiyo kudondoka itakuwa ni hasara na mambo mengine itakuwa ni faida yangu pia.
Basi tuseme hivyo, simu labda tuseme yani umeibiwa, unasemaje?
Ikiibiwa? Kwa sasa hapo ikiibiwa nahisi itakuwa ni hapo sasa sijui nisemaje sasa.
Yaani imeibiwa na labda tuseme ina password. Unahisi wewe kwako itakuwa bingo au sio bingo?
Inaweza ikawa bingo pia.
Kwa sababu gani?
Ah, sababu sasa wale wanaoiba si itakuwa inawashinda jinsi ya kutumia.
Basi poa, haina noma. Mambo vipi bro?
Da, fresh.
Unaitwa Mohamed.
Naitwa Muhammad. Eh.
Bwana, kamkubwa, ngoja kwanza tuzungumze kitu kimoja. Mimi nafikiri wewe utakuwa sio bwana Mohamed, utakuwa sio mgeni. Simu yako ina password haina password?
Da, kimasi mama bwana, mimi jinsi ninavyoishi kijana kama mimi hapa. Situmii simu.
Utumii simu?
Eh.
Kwa nini utumii simu?
Ah, mimi mwenyewe tu muonekano wangu jinsi nilivyojiweka ni tofauti na wenzangu yani.
Ushawahi kutumia simu? Hujawahi kabisa.
Nishawahi kutumia simu hapo nyuma kabisa, nishawahi kutumia simu.
Sasa kwa nini utumii simu sasa hizi?
Ah, changamoto unazokutana nazo moja mbili tatu katika mazingira ya simu kama mimi hapa.
Sasa wewe madili unapataje sasa? Maana siku hizi kila kitu ni simu.
Ah, maadili yangu mimi short time yani hapa katikati yani kwamba ni washikaji zangu mazingira ya kazi wote wako hapa kimasi mama, naweza kuchukulia hivyo. Kama kuna deal nyingine ya mbali mshikaji wangu anaweza kanitonyea marafiki zangu, bwana mshikaji anakuhitaji mazingira fulani, kapige mishe.
Kwa Kutumia simu sio lazima.
Kwa mimi kama mimi hapa binafsi anajizungumzia mimi kama mimi, kwangu mimi haina ulazima wote.
Sio lazima kabisa.
Sio lazima kabisa.
Haya, wanaoweka password kwenye simu zao, wewe unaona ni sahihi au sio sahihi?
Unajua kimasimamo kwa mtu mwingine anaweza akasema yuko sahihi. Lakini vile vile ukienda mbele na kurudi nyuma sio sahihi.
Kwa nini?
Kuna changamoto nyingi zinatokea, yani kimasimamo unaweza ukadondoka kama hivyo, afu ukicheki watu wanahitaji kuwapigia ndugu zako, wanashindwa kufanya ile zoezi. Mwisho wa siku unaaga changamoto familia yako kwamba wewe uko sehemu gani. Na vile vile jitihada zao wanashindwa kuzitumia na wanafanya vipi? Labda kama inawezekana waweze kuchomoa laini waingize kwenye simu nyingine, fikra hizo zikiwajia, lakini kama hazijawajia na maana umefeli, imekuwa short kwa upande wako.
Wewe unasema sio sahihi.
Sio sahihi kabisa.
Hata kidogo.
Hata kidogo kabisa.
Poa. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh.
Unaitwa brother?
Naitwa Tizo.
Unaitwa Tizo. Tizo, kuweka password kwenye simu ni sahihi au sio sahihi?
Upande mwingine ni sahihi na upande mwingine sio sahihi.
Upande ambao sio sahihi.
Upande ambao sio sahihi ni kwa sababu kama ukipata labda ajali au ikapotea, umeona? Au ikaogotwa, yani kama ukipata ajali ikiogotwa ile simu watu watashindwa kutafuta namba za ndugu zako ili wajulishe ndugu zako kuwa umefikwa hiki na hiki.
Na upande ambao sahihi?
Upande ambao ni sahihi, ina maana unahifadhi vitu vyako ili hata mwingine asielewe vitu vyako ulivyovihifadhi ndani ya simu yako.
Wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa bado.
Ndio.
Girlfriend wako simu yake ina password haina?
Ina password.
Kwa nini ina? Unahisi kama anakuficha vitu?
Hapana, kwa sababu password yake ninaijua.
Password yake unaijua?
Naijua.
Dada Rebeka.
Dada Rebeka. Dada Rebeka, wewe una simu?
Ndio.
Simu yako ina password?
Hapana, mimi natumia simu ya button.
Sasa kwani simu ya button inaweza kuwa password?
Inaweza, lakini mimi sijaweka password.
Unafikiri kuweka password kwenye simu ni sahihi au sio sahihi?
Sio sahihi kwangu mimi.
Kwa nini?
Sasa simu ni yako, kwa nini uweke password?
Sasa wengine si wanasema si ulinzi na nini na vitu kama hivyo. Wewe kwako huoni kama ni sahihi hilo swala? Sio sahihi.
Hapana, sio sahihi.
Okay. Anyway, sasa ngoja tukuulize kitu kimoja. Wanaoweka password wewe unawachukuliaje?
Sasa wanawekaje password wakati simu ni za kwao?
Kwa hiyo wewe unaona sio sahihi kabisa.
Kwangu mimi sio sahihi.
Unawaambiaje wanaoweka password?
Ni wao wenyewe, siwezi nikawaamulia mimi. Kwa sababu pengine mwingine kaweka password kwa sababu fulani, au mwingine labda useme kwa sababu mwingine kaoa, lakini kaweka password na wacha na mke wake. Kwa hapo labda useme kwa mfano kwa kuna siri fulani hivi ambayo inaendelea kwenye ndoa yake, au hajatulia na mke wake, au pengine yani hapo siwezi kuelewa.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio sahihi kuweka password.
Sio sahihi kwangu mimi.
Mambo vipi?
Bana fresh.
Inakuwaje?
Kama kawa mwana.
Eh bana, wewe simu yako ina password?
Simu yangu huwa naweka mara moja mara moja kama nikiwa na mtu ambaye nahisi kuna vitu sitaki avione kwenye simu yangu, huwa naweka. Na nikiwa mwenyewe peke yangu natoa.
Unakuja kuja sasa.
Kuja kuja.
Kwamba ukiona wewe uko na mtu ambaye unamuelewa sana na unataka kuone mtakatifu mwema, unatia password.
Sio mtakatifu. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo mimi navifanya kwenye simu yangu sitaki yeye ajue. Umeelewa bwana?
Kama vitu gani?
Siwezi kusema, pengine labda mapenzi. Unajua sisi, nikwambie ukweli, kwa generation ya sasa hivi, umeelewa? Hakuna mtu ambaye yuko anatembea na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja. Umeelewa?
Eh?
Yeah, hiyo ipo wazi.
Hakuna?
Hamna mtu ambaye ana demu mmoja wala boy mmoja, na kama yupo basi huyo ni malaika.
Kwa hiyo wewe una wangapi?
I mean nao watatu kiukweli.
Password inakusaidiaje kumanage hao watatu?
Nikiwa na mmoja ambaye amekuja kwa siku hiyo, nabadilisha password, namwekea password. Next time akija mwingine nambadilisha password, namwekea mpya. Hivyo na siruhusu simu yangu ashike, ndio maana naweka password.
Kwa hiyo wanaosemaga kwamba usishike simu ya mume wako, ina maana wale wanajiprevent wao kwamba mimi ili mradi hata kama hajaweka password awe salama. Si ndio? Si ndio akina nyinyi kundi lenu bwana? Na wewe si umo?
Alafu unajua simu imetengenezwa kwa sababu ya mtu mmoja. Sio? Simu ya mkononi hauwezi, simu ya mezani huwezi kuweka password kwa sababu ni simu ya public, umeelewa?
Personal wenyewe mnakimbiliaga?
Simu ya mkononi ni simu ya mtu mmoja, ni special kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo kuweka password mimi haiwezi kuwa labda changamoto kwa mtu mwingine, nimeamua mimi. Lakini watu hizo password wanatumia kwa sababu ya maovu. Umeelewa sijui? Watu wanatumia kwa sababu ni simu ya kwangu mimi, kwa hiyo hauwezi ukashika wewe.
Wewe mjomba na mashemeji wangapi?
Mashemeji wa mademu wa wanangu kibao.
Wa kwako. Si umesema wewe huwezi kuwa na moja.
Hawapo wengi. Wapo wengi, wapo wengi. Mimi na mademu watatu.
Watatu.
Kiukweli. Na kama wananiona hapo wanajua mimi mtu mbaya.
Kwa hiyo una watatu, hutaki hata kupepesa macho.
Na au nilowachagua, na bado wapo wengine ambao wanakuja kuja kama hapo tunawasajili tu.
Kwa hiyo wewe kuweka password kwako ni sahihi kabisa.
Ya kabisa.
Ila sasa hivi hapo simu yako tukikagua ina password haina.
Ila nikiwa mwenyewe sasa hivi haina password. Sasa hivi na simu ndogo. Simu yangu kubwa imezingua.
Ina maana wote wamesafiri.
Sasa hivi na ndogo. Ndogo hii hata bibi wangu hawezi kushika kwa sababu ina mambo mengi, umeelewa?
Bana password sio masiala. Brother vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari ni aje?
Show kali nipange.
Unaitwa
Naitwa Trevor.
Trevor.
Mm.
Trevor, kwa nini simu yako unaweka password?
Mimi simu yangu naweka password kwa sababu ya mambo yangu mwenyewe binafsi.
Yaani mimi nilipokuona tu nikajua wewe una password.
Ya kweli password.
Una watatu.
Eh?
Na wewe una watatu.
Wa nani sasa?
Si mashemeji zetu, maana wanaweka password wengi utasikia kwa sababu ya shemeji.
Hamna, mimi na zaidi ya watatu.
Una zaidi?
Ya watatu.
Kwa hiyo una kama wangapi?
I think is sita au saba.
Wewe mjomba, lazima simu yako ina password muda wote.
Ya, ni kweli yani, na sio kwa ajili tu ya wanawake na mambo yangu mengine binafsi.
Na amna wewe unaweka ile airplane mode ile. Si unawekaga ile?
Ile mimi siwekagi kabisa.
Ile wewe ufie.
Ila tu mimi password ndio inakuwa.
Wewe password.
Na isitoshe hata wanawake zangu wenyewe hawana mpango wa kushika simu yangu.
Unapopata tatizo na wakufahamu watu pengine, uhisi kama itakuwa ni tatizo?
Kwamba
Unaenda sehemu wakufahamu watu ukapata tatizo na simu ina password. Wanataka ndugu zako au wamtafute mtu muhimu kwako. Uhisi kama ile inakuwa ni tatizo sasa? Au hilo wewe ulifikiria kabisa?
tatizo lipo, na pia kwa upande mwingine inaweza kawa ni faida kwangu kwa sababu kama sasa hivi kuna hizi laini za vidole, si ndio? Inawezekana mtu akatumia laini yangu mimi kufanya mambo mengine ambayo yako sio sahihi. Unaweza unajua sisi kuna washikaji hapa nini na nini na nini, mtu anaweza akachukua simu yako. Inaweza kawa ni mwanao sawa, lakini mwisho wa siku akatumia simu yako kwa mambo mengine ambayo sio mazuri. Unajua, kwa hiyo unapoweka password atakapokufuata umtolee password. Kwa hiyo unajua muhusika kabisa, mimi nimempa simu yangu nikamtolea password ni mtu fulani. Kwa hiyo hata kama tatizo litakalotokea katika simu yako basi unajua mtu fulani.
Wasioweka password kwenye simu zao wewe unasemaje?
Kwa mie siwezi nikatoa jibu la moja kwa moja kutokana na nini, kila mtu ana mahitaji yake. Unajua eh? Mwingine anaweka password sio kwa ajili ya michepuko. Unajua eh? Mwingine anaweka password kwa sababu kuna vitu vyake personal ambavyo vipo. Kuna wengine mambo ya wao ya kazi wanaweka mule, unajua eh? Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinawekwa. Lakini sio simu tu kwa ajili ya michepuko useme uweke password kwa ajili ya michepuko.
Kama kawaida leo tulikuwa kitaa cha Karume pia na tumeweza kuzungumza na watu mbalimbali, hususa wavulana, wasichana, walika mbalimbali, na umewasikia pia maoni yao wakiwa wanazungumza juu ya uwekaji wa password kwenye simu na kila mmoja akiwa na maoni yake. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda. Just Maoni, ndivyo hivyo ambavyo inamaliza pia. Asante sana pia kwa watu wote ambao mmekuwa pamoja na sisi kutufuatilia katika mitandao, Jamvi Online TV, Jamvi la Habari na kwingineko. Asante sana kwa Oscar Kasubi nyuma ya kamera. Asante pia kwa producer Frankie akiwa amesababisha vitu vizuri kabisa. Mimi naamini tunakutana tena kwa wakati mwingine. Endelea kusubscribe channel TV yetu Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, unaweza nipata hivyo pia. Asante sana kwa wakati mwingine.